Bonge bonge la msanii. I'm ahead of the I see what you. I'm a fucking baller in a bedroom. Unamjua huyo?
Yaani amekuja na buga. Yaani buga. Nani aliumba saichi? Stingo moto moto kama za taichi. Anawasha moto bila kibiriti. Mauta mauta mauta.
Halo halo wagwan wadau, kumbuka DSM Media Mhenga G, na leo tuko wawili, host wawili. Najua mwenzangu kwa upande wa pili pia anafanya kazi yake.
Yo yo yo, it's your boy Mana Juicy Juicy ndani ya DSM Media bwana.
Tunataka
Hapo YouTube DSM Media. Usikose ku drop your comments na kushare.
kujua Vurugu Part 2 nani ni nani. Acha tupate maoni kutoka kwa Wakenya bana. Wakenya mnasema aje?
Juu sasa mtu kama ArrowBwoy personally sijai muona akitrain boxing.
Kumbuka kwamba Mbavu Destroyer pia alikuwa na mazoea ya mwanzo mwanzo. Wengi mlikuwa na akili atapiga Majembe. Mlikuwa hivyo hivyo hivyo.
Majembe was a trainer, bro. Majembe is training hard.
I know, I know yes.
So ngoja sasa, unaona hivi Vurugu tu sasa, unajua ingefanywaje? Ingekuwa Majembe na Shakib tungesema, lakini ArrowBwoy mimi nimeshtuka, lakini si yuko pande ya mtu yoyote. It's Mana Juicy ndani ya DSM Media. Kali. Cheki, leo mbona ni kali zaidi bana, maana jana tuliona ArrowBwoy akipatana na Shakib katika upimaji wa weight, kujua nani mwenye ana weigh kgs mingi. So I need your comments hapo guys. Comments and comment section hapo kidogo tujue ni nani kati ya ArrowBwoy na Shakib who will win this game. Na check, but sijui kama jana mliona ArrowBwoy alita Shakib side chick, unacheki? Hadi akaimba kabisa, akafanya mbwembwe hapo, akafanya mbwembwe ArrowBwoy akiita Shakib side chick, lakini mafans walipenda utulivu wa Shakib vile alikuwa ametulia. Shakib unajua alikuwa ametulia tu, hana mbwembwe. Na Shakib anakaa mtu mwenye anajiaminia. Unajua ilifika time mpaka ArrowBwoy akaambiwa atashindwa. Akaambiwa yeye ni muoga, yeye ni muoga, akakasirika akaekelea mic chini. Lakini sasa sijui upande wenu mnaona kati ya Shakib na ArrowBwoy nani atachukua hiyo game. Vile vile bila kusahau bwana kutoka Mambele huko kote. Mkenya wetu, Kenyan by birth bana Phil. Phil bwana amelipa tiketi ya ndege akuja pambane na Gashao. Drop comment pia hapo kati ya Phil na Gashao. Jamaa la matrakta ama jamaa la gym. Alafu uliona nani KG ya nani ya Phil ilikuwa 106 kg na KG ya nani Gashao ilikuwa 102. Already Phil ako na KG mingi, Gashao KG yake iko down. Unacheki? So nataka pia hapo drop your comment kati ya Phil na Gashao nani atachukua hiyo game. Aya, bila kusahau tena out kutoka ndani ya Lagos, Nigeria. Bonge bonge la msanii. I'm ahead of the I see what you. I'm a fucking baller in a bedroom. Unamjua huyo? Huyo maana Ruger pia atakuwa na perform ndani ya Vurugu 2 leo. Tutakuwa na Ruger atakuwa na perform ndani ya Vurugu 2 na our best rapper, the one and only OG. Yeah. KhaligraphJones pia atakuwa ndani ya Vurugu 2. Drop comment hapo bro, tujue nani kati ya Phil na Gashao nani ata win game, kati ya ArrowBwoy na Shakib nani ata win game.
Sema Shakib man, kwa sababu Shakib ashaingia kwa field, lakini ArrowBwoy sijamuona kwa field.
Ehe. ArrowBwoy unasema kwa watu akiimba hapo.
Eh? Ah, huyo aende kwa usanii tu ArrowBwoy bana. Ai.
Ehe.
Haezani na ngumi.
Aizani na ngumi.
Haezani na ngumi.
Atachotwa kuchotwa.
Atachotwa.
Na hapo wadau tumepata msi anasema ArrowBwoy naye ndio tu kwa kuimba eh.
Eh.
Umesema una support Shakib mbaya mbaya.
Shakib bana.
Na sio ati ni kuwa personal. Hiyo ni reality.
Ah ah. Reality. Eh.
Mbona unasema hivyo lakini?
Juu Shakib ashapata mamawe, mangumi ashasikia sikia, amezoea, Amezoea lakini ArrowBwoy hajazoea.
Mwili yake imezoea mandondi. ArrowBwoy amezoea lines za ngoma.
Ah, ngoma tu. Atatuandikia mangoma huyo.
Aniaje msupa? Nikusumbue dakika moja tu. Uko fiti?
Niko poa.
Saa msupa, mimi naitwa Mhenga na hii ni DSM Media. Vurugu siku zote. Najua kitu unaelewa kitu tunaongelea.
Yeah, naelewa unaongelea historia ya vurugu ama
Vurugu Part 2 na kama msupa hivi tu unachambua mbaya sana, si ndio? Mmesema nyinyi mnakufa na nani?
Tunakufa na ArrowBwoy by the way.
Kenya ni Kenya siku zote. Wamesema ni ArrowBwoy. Mbona ArrowBwoy?
Mbona ArrowBwoy? We will always support Kenyans, yeah.
Yaani Wakenya mko na hiyo unity. Mmesema kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya.
Na umesikia umesema hao ni manyang'anya.
Tuachane na huyo Muganda.
Wako chini.
Yeah.
Wako chini kaa nani? Mi husema wako chini ka ex wangu.
Ako. Ah, mbona sasa?
Kwani una ex?
Niko na ex ya.
Hayuko chini?
Ah, ako chini ya.
Bas, na hivyo ndo yuko wadau. Na pia hapo comment section mtuambie nyinyi mna support nani? Umesema kama mbaya mbaya.
Kama msanii. Na sasa sijui kama utasupport msanii wenzako wa Kenya ama utamsupport Shakib is from Uganda na ni fighter mwenye amekuwa kwa game mpaka he has got medal, unacheki? But Arrow Bwoy, it's his first time.
Okay.
Wewe upande wako ni Arrow Bwoy ama ni Shakib?
Okay, on my side mimi naweza sema Arrow Bwoy ndo anafaa bebe ligi.
Arrow Bwoy ndo anafaa kubeba ligi, si ndio?
Ligi. Hiyo ndio inafaa atoe mtu mayai mbili, bro.
Sasa ni juni msanii ama ni juni msanii ndo namsupport ama?
Siwezi sema juu ni msanii ama siwezi sema juu ni msanii sababu ujue kama fan pia inafaa uelewe kwamba kulikuwa na Vurugu 1. Vurugu 1 kulikuwa na Mbavu na kukawa na Majembe, si ndio? Wengi walikuwa na ile akili kwamba wakasema huyu jamaa paka like Majembe lazima atamaliza mtu ama Mbavu, unaona? So for the first time like watu hawakuwa wanaelewa itakuwaje. Lakini baada ya hiyo mapigano kutokea, many people were shocked. Ikawa kwamba bana Majembe ametoa Mbavu bana, kamchapa Mbavu bana, mbavu mbili hapo, akamlipua na kiwanja.
Mbaya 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 mbaya, ilikuwa mbaya.
Ikakuwa mbaya sana. So ndo nilikuwa nasema hivi, on my side mimi nimechoose Arrow Bwoy because I have my own reason mbona nimechukua Arrow Bwoy.
Sawa sawa, unaweza nipatia reason moja tu, mimi sitaki hizo your own. Nataka only one reason. Kwa sababu gani? Mimi on my side niko kwa Shakib.
Okay.
I'm a Kenyan, but on my side niko kwa Shakib. Unajua Shakib amekuwa kwa game.
I understand, bro.
Na Shakib alikuwa anashinda, unacheki? Sijui kama unaona.
Nakuelewa bro, nakuelewa.
Arrow Bwoy has never been in the game. Arrow Bwoy labda game ya music peke yake, si ndio?
Na understand.
Na sasa ni game ya ngumi. Unajua hii si side chick, hii ni ngumi mzee.
Ni ngumi moja kwa moja.
Hebu niambie sasa, unajua sasa pia inataka mazoea mzee, mazoea.
Naelewa mazoea lazima yapo, yawe yapo.
Alafu
Lakini pia kumbuka hivi. Kumbuka kwamba Mbavu Destroyer pia alikuwa na mazoea mwanzo mwanzo. Wengi mlikuwa na akili atapiga Majembe. Mlikuwa hivyo hivyo hivyo.
Majembe was a trainer, bro. Majembe is training hard.
I know, yes.
So ngoja sasa, unaona hii vurugu tu sasa, unajua ingefanywaje? Ingekuwa Majembe na Shakib tungesema, lakini Arrow Bwoy mimi nimeshtuka, lakini si yuko pande ya mtu yoyote.
Hapo upande mmoja.
Kwa sababu remember Shakib is all the way from Uganda.
You know, it should be inafaa kuwa neutral sababu.
UG bro. Unajua alikuwa na nani? Who was this artist mwenye alikuwa na yeye jana? Udemu huyu. Udemu anaitwa. Who's this? His ex. His ex alikuwa na ex wake. Wewe jua tu ex wake. Unacheki? Na Shakib alikuwa amenyamaza tu. Lakini Arrow Bwoy kaimba, akapiga mbwembwe mingi, lakini mwisho mafans wenye walikuwa wamekaa pale wakasema, "Ah, Arrow Bwoy wewe ni muoga, utashindwa." Walikuwa wana support tu Shakib hadi kuna dem fulani anambia Arrow Bwoy, "Arrow Bwoy utashindwa. Shakib atachukua." Unacheki?
Okay, on my side, mimi naweza sema tu in a short form, Arrow Bwoy should take that position, bro.
Sawa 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 bro. Sasa tutoke hapo kwa Arrow Bwoy na nani na Shakib, si ndio?
Yes.
Kwa majina naitwa James Ongiri.
James Ongiri, najua unajua kinaendelea Kenya. Mambo
Ni vurugu, vurugu, vurugu ndio talk of the town.
ni vurugu. Kenya mmejaa ngori.
Tumejaa ngori sana. Tumejaa ngori sana.
Swali ni hiyo vurugu nani anaenda kuchukua?
Sasa vurugu, kwanza leo tuko na game zingine mwecheche kabisa. Tuko na game ya Shakib na Arrow Bwoy.
Shakib anachukua na Arrow Bwoy pale.
The much anticipated fight.
Itakuwa mbaya.
Game ingine mzuri sana.
Na ujue Uganda amechukulia personal.
Nimeona.
Yaani kaa ni Kenya na Uganda.
Wako na beef kweli kweli.
Lakini Wakenya
Naye sasa sisi tena swali ni je, mtu wetu atatu represent vizuri kweli?
Hiyo ndo swali sasa. Sasa sijui hapo ndo nataka tujue Wakenya mnasema aje.
Sasa kenye mimi naweza sema kuhusu hiyo fight ya Shakib na Arrow Bwoy. Unajua boxing is all a matter of training. Na hii kitu mimi ilinipata to a surprise juu sasa mtu kama Arrow Bwoy personally sijai muona akitrain boxing. Na Shakib tumemwona sana.
So
Amekuwa kwa fight kubwa kubwa, kuna fight ingine alikuwa nayo, aliwin na ali lose, though ilikuwa na very nice game.
Alichukuana vizuri sana. Yaani huo ni boxer, anajua hivi.
Boxer anajulikana. Sasa leo Arrow Bwoy is one of our own. Kitu tu tunaweza muencourage ni ajitume, ni courageousness.
Mmesema hata ikuwe mbaya aje mna support Arrow Bwoy.
Tutamsupport tu.
Yaani mko na yeye aende mbali hadi wauawe ama.
Kama lovers wa boxing hatutamwacha.
Ati mko na yeye aende mbali hadi
Ikiwezekana win award jo. Ikiwezekana win award. Lakini haitakuwa nini rahisi. Lakini sasa kitu naweza mwambia ang'ang'ane, ajitume.
Lakini umeona jana wakipima weight hadi akatoa ngoma.
Nimeona pale alivunja mpaka mayai pale mbele ya Shakib pale, akasema huwa amejaa ngori.
Kamrushia Hadi hapa lakini sasa aliwamotivate.
Alimotivate. Unajua boxing is all a matter of confidence.
Lakini sasa unajua mafans walianza kumwambia aje, hadi kuna dema alisema, wewe utashindwa wewe, huko unaongea mingi.
Lazima kuwe na maeta.
Unajua hadi time ya Majembe na nani pia mlikuwa mnasema, nani aliwa ni anaitwa aje huyu?
Ile halo halo, mbavu.
Halo halo.
Mbavu mwenyewe. Tulikuwa hapa alikuwa amejaa ngori.
Alikuwa amejangori na
Arrow Bwoy kitu tuna hope hiyo moto isikuwe ya makaratasi tena. Aende pale apigwe ngumi moja ya nini alafu aseme nimewacha. Ha? Apush hadi mwisho.
Asukuma hadi mwisho.
Asukume hadi mwisho.
Kama mbaya mbaya.
Arrow Bwoy siku zote.
Umechukua Arrow Bwoy. Na wewe je?
Hai, Arrow Bwoy siku zote mimi ni Mkenya bana. Lazima tutetee Mkenya mwenzetu.
Lazima mtetee Mkenya mwenzenu.
Kabisa.
Kama mbaya mbaya.
Ni mbaya mbaya bana. Niache Muganda atakuja tutandike sisi.
Sasa hii vita ni kama hii vurugu ni kaa ya Kenya na Uganda. Na ma Uganda ndio wamesema eti Kenya wanataka kuwachafua, mnakuwa mwabeba ndogo, leo mtachafuliwa.
Ah, hawezi. Sisi ni mapazu bana. Tunajua kila kitu mazee.
Ni mbaya, unasema aje hii mambo?
Hiyo labda wapatishe, lakini haiwezi.
Ati labda tu wabahatishe lakini iwezi. Arrow Bwoy naye mnampee kitu.
Zote
Reason muhimu ni gani yenye Kenya kila mtu analia tu Arrow Bwoy, Arrow Bwoy, Arrow Bwoy? Kwani Arrow Bwoy kumbe mnakuwa fan wa Arrow Bwoy na mtuambii?
ni timu Kenya,
Kenya mnasapotiana.
lazima, yeah.
Unity siku zote.
Gusia wengine, unajua nani anakuja Kenya leo? Leo nani ako Kenya leo? Juu ya music ya kuperform hapo kwa Vurugu 2.
Bado sijapata hizo updates na bado hata sija follow up, but
I sorry for that bro, sorry for that, lakini leo tuko na msanii mkubwa kutoka Lagos, Nigeria. I'm ahead of the Asiwaj. I'm a fucking baller.
that's Ruger.
Anaitwa nani?
Mr. Ruger bro.
Ruger bro, tuko na yeye ndani ya Vurugu 2 na mwingine tuko na mmoja wa Kenya basi. Huwezi kosa kujua wa Kenya. Kama dawa aliperform last time. Huyu ni nani? Aliperform kwa Vurugu 1.
OG lazima awe.
Yeah. Bro, mimi jamaa ananibambanga. Ni yeah.
Lazima OG akue.
The one and only rapper, East African rapper, mkali.
Tunamjua lazima bro.
He's the king of rapping.
Mkali sana. He's the king of rapper man.
Unacheki?
But tunamheshimu sana.
KhaligraphJones tunampatia salute yake, si ndio?
Tunamheshimu sana bro huyo.
Wataperform hapo ndani ya Vurugu 2 masaa zake. Sasa kizaza kiko hapa cha wapiganaji wa pili. Hapo unajua mmoja aligongea mwingine.
Wataje hao niwasikie bado.
Hapa tuko na Phil na Gashau. Lakini sasa Gashau inasemekana, mimi sina uhakika, lakini inasemekana ni mgongeaji.
Inasemekana.
Ana zile mambo zetu zile huyu tu yani humu tu cha anagongeana huyu jamani, ni mnyama.
Okay. Ni huyu. Okay. Ni mnyama hivi hivi.
Gashau ana weigh weight ya 102. Gashau. Phil mwenye amepanda ndege, amelipa ticket, amekasirika, amegongewa, anataka kupiga huyu jamaa mandondi. Unacheki? Ana weigh 106 kg. Sasa kati ya Gashau na Phil, ndugu yangu, eh? Wewe unaona vipi? Kwa sababu yote yale ni majitu, magiant, unacheki?
Wote ni majaa. Nimeshawaona already.
Alafu sasa unajua mwingine ni Jadwang.
Naelewa.
Phil unajua anapiga Kijaluo anasema ni tamu, eh?
Naelewa.
Hebu niambie kati ya Phil na Gashau.
Mi niko nyuma ya Gashau bro.
Bro. Mimi na vile naona Phil atakelea mzee ama bro, unajua kalika jamani kafupi.
Hapana, mi niko nyuma ya Gashau. Si ni interview hii?
Na zinakuja huku.
Wananiona pale hivyo.
Walai, unajua kalika jamani kafupi na zinakuja huku.
Na
Ah, yeah.
kwani target zinakuangaza wapi bro?
Ona
Yafaa uelewe.
Phil atakelea Gashau je. Lakini mimi si supporter, unacheki?
You should be neutral bro.
Ah, mimi si supporter, lakini naona vile unaona.
Okay, mi niko nyuma ya Gashau bro.
Gashau, mbona Gashau?
Not because of their kgs or whatever.
Yeah, it's because of what? Kama ni kgs, Phil ana weigh kgs mingi 106, Gashau kwa 102.
Okay, so according to me naweza sema
Lakini unajua asili ya kugongewa wewe? Ama unaicheki aje, eh? Asili ya
hizo hasira ndo zilikuwa kwa na ndo zilikuwa kwa Vurugu 1 tu bado.
asili ya kunok. Mzee.
Hizo hasira ndo zilikuwa kwa Vurugu 1, lakini sasa baadaye after all si bado tukapata mshindi Majembe, so you never know bro, but let's see how will it be.
Oh.
So Gashau niko nyuma yake, on the other side pia Arrow Bwoy ndo niko nyuma yake.
So unaambia nini watazamaji wa DCM Media?
Okay, DCM Media basi naweza waambia kwamba DCM Media, thanks for this opportunity manze, eh. At least mnajaribu kuhoji wasee kuhusu hii vurugu tu, tuone kutakuwa aje. And what we know that maybe after hii match pia tutakuwa na other updates, vile hiyo shughuli itakuwa imemalizika. Tuone pia Wale wenye walikuwa wametoa maoni zao kama watakuwa wamewin ama watakuwa wamefail, but for the time being let's wait for the fight. Wacha tungoje fight tuone itakuwaje hiyo.
Hapo kuna Phil na kuna Gashao. Na wasa walishagongeana. Sasa mnasemaje kuhusu hiyo?
Ah, mimi nasema Gashiu.
Gashao achukue kitu.
Gashio ashachukua hiyo kitu.
Unasema lakini Phil alimgongea jo.
Eh?
Phil alimgongea.
Ai, leo lazima agongewe. Mpaka ende na demu yake.
Unasema yani anawachukua wote na nyang'anya yake.
Nyanyang'anya.
Guys, hiyo ni maoni ya Wakenya. Na pia acha before tuendelee, nataka pia tusikie bana, mnaambiaje Obinna? Kitu moja unaweza ambia Obinna.
Ah, Obinna mimi nawaambia big up Obinna kwa kila kitu yenye anafanya kwa support talent hizo. Ziende juu kabisa.
Ziende juu hadi zifike huko.
Zifike kabisa to the world, international kwa ufupi tu.
Yani iwatchiwe to the whole world. Hiyo ni maoni ya Wakenya wadau. Na Mnisa umesema unajitaje?
Bazenga.
Bazenga, platform zote ni Bazenga, si ndio? Unafanya kazi gani maybe watu wakusupport juu? Unajua mtu umekuwa mtu mwenye umekuwa odd one out kidogo, umesema aje lazima Arrowbwoy naye aende tu atuandikie ngoma. Unajitaje ama unafanya kazi gani hiyo ndio watu wakusupport pengine wanaweza kuinua?
Ah, mimi nakwanga journalist, photograph. Niko tu mtatu, niko hustle hustle tu 1 2 1 2.
Ndio hiyo. Ka unataka kupigia kazi safi ya photography, umesema umesikia pia anapiga journalist pale. Pia mnaweza mpea true chance DSM pia tutakuita pale tujue venye kazi unapiga. Siku zote Kenya kimoja, si ndio? Wagwan. Na umeona pia Phil na Gashao watakuwa unajua shida yao nao waligongeana. So hapo nakwambia ushagongewa dem kwanza.
Niliona Malcolm anasema analeta Phil akiwa amejaa ngori vibaya sana.
Jo.
Bodyguard wake sasa. Sasa hiyo pia kwanza sasa hiyo ni tabamba.
Hiyo ni
Unajua kwa nini? Wale wote ni mabodybuilder.
Wallahi, na ni mbaya.
Wale wote ni mabodybuilder.
Wasa wamejaa.
Pale ni unga, unga, unga.
Hapo ni uzito ya mkono ina mega ugali bigi.
Pale sasa pale usishangae kama rules za boxing hazitakuwa zina apply. Usishangae mwingine akiinua hivi kama gunia ya makaa eh?
Juu hapo kidogo kidogo mtu anakosa watoto.
Si ndio?
Alafu ombea Arsenal pia.
Haya ya. Eh? Sasa
Ni mbaya.
Usahau kuombea Arsenal, kumbuka hiyo.
kitu tulia, tulia, tulia. Sasa kitu tunaweza sema hiyo pia ni match ingine mzuri. Ukiangalia Gashau hapo mbeleni before kuwe bodybuilder alikuwa ana train boxing a bit. Alafu pia Phil pia tukimwona kule majuu amekuwa akitrain boxing pale.
Alikuwa na
Sasa hii yao ni personal beef.
alafu aligongeana dem.
Moja moja aligongeana. Sasa wewe unajua siri ya kugongeana kweli?
Mimi ukinigongea na kumaliza.
Phil hata tamng'oa hata mama hata mapua hata na meno hata. Eh?
Unasema ingekuwa ni umegongewa na msee alafu mpatana na itakuwa mbaya.
Aya bro.
Unasema leta unyang'anya hapa.
Pale hata sijui mimi nitafanya ni sijui nitaanza na njwanga yeye yenye niligongea ama nitaanza na nini. Eh? Lakini hiyo pia ni game nyingine fiti.
Hatutaanza na njangili ku
Lakini kitu tunaweza sema tumeshukuru Obinna kwa kuorganize hiyo fight. Hatujaiona fight ya mabodybuilder.
By the way, nataka tujulie hapo, si ndio?
Hatujaiona Sasa pale kama at least ni wenye matrainer wanajua rules, kitu hawafai kufanya. Sasa kitu tuna anticipate ni match ingine mzuri sana.
So leo mna expect kitu kingine deadly. Umesema Obinna anapiga kazi safi.
Anapiga kazi safi.
Na ame represent actually.
Anafanya ametu represent, anahope kitu inawatchiwa worldwide. Sasa kitu kama hiyo match ya Arrowbwoy na nani na Shakib itakuwa kitu poa sana, atakuwa atatufurahisha kama Kenya as a nation, tutafurahia.
Na mtakuwa pale, mtafanya mambo yenu.
Tutakuwa pale.
Na unajua OG atakuwa pale, hata nilikuwa nimesema OG atakuwa pale.
Ai, Oji Buda, Oji ni bodybuilder, hawezi kosa kusupport hao watu.
Ruger atakuwa pale.
Lazima akuwe hapo. Kwanza yeye ndiye ata curtain raise, nadhani yeye ndiye ata curtain raise show eh. Anafaa hivyo.
Yeye ni bodybuilder pia anafaa support us, ndio?
Eh? Akuja hapo kama amejaa ngori. Sasa yeye pia atakuwa hapo. Sasa mimi personally nita support Phil.
Uta support Phil.
Nita support Phil. Yo naona tu buda kama uligongewa na umepata chance ya kurepresent vizuri.
Atoe achukue hizo.
Unajua hata akiwin hapo ule dem ataona ai kumbe amejiongeza ongeza. Unaweza pata Gashao hata alikuwa ameanza kuinua chuma hiyo enzi. Sasa Phil alikuwa chini chini.
Alikuwa chini chini.
Sasa hii atasema ai ni huyu tena arudi. Sasa mimi naweza support Phil. Ni mtu mpoa sana ukiangalia yeye pia venye amegrow grow venye alikuwa hapa Kenya. Hakuwa vile but sasa hivi venye ako sawa.
Wagwan wagwan. Na hii ni maoni ya wadau. Umesema pia pale Arrowbwoy mko na yeye hadi ashinde.
Na maoni ya
Arrow Bwoy hapo wasiwasi iko, lakini wacha tu tutamsupport kama wetu.
Itabidi umsupport aende mbali na swa irudi.
Unajua mtoto wako hata kama akuwe nini, akuwe mbaya kiasi gani, akuwa pale kwa sport, unajua tu uwezo wako, unajua tu naye hawezi, lakini huwezi mwachilia. Ni mtoto wa nyumbani, ni msanii wetu, ametu represent kwa hizo ma show bigi bigi, ni kama Kenya anajulikana. Sasa tuko naye, lakini si vita rahisi.
Si rahisi.
Eh, si rahisi.
Hakuna rahisi wadau.
Sasa tungoje tuone.
Na hata pia nyinyi hapo comment section guys, mniambie nani mna support kama mbaya mbaya. Kenya mmejaa ngori, kila siku ni vita tu. Yaani hakuna siku Kenya mnakaa tu idle. Obinna, big up mazee. Hivyo ndo Wakenya wanasema. Acha tuangalie na OG, umeona pale pia anakaa Mnisa Mbigi. Unamwambia aje naye?
Tumemkaribisha and also Ruger. Si anakuja.
Anakam.
Come, welcome to Kenya.
Yaani kam kam tokea.
Yeah.
Itakuwa mbaya. Umesema kama mbaya mbaya mnakufa na Arrow Bwoy, ndio?
Kenya siku zote. Kenya siku zombo.
Kenya siku zombo. Na hiyo ni maoni kutoka kwa Wakenya, na leo alisema tu yeye ana support hawa watu wawili kwanza, hawa watu wawili tu guys. Acha tuendelee kutembea tujue nani ni nani, na hao wengine pia nafaa tujue pia Gachau anachukuana na Phil pale jo, itakuwa tu mbaya. Acha tuendelee kutembea. Na ni msupa amesema Arrow Bwoy siku zote, yani Kenya ni Kenya, Kenya ni moja siku zombo. Acha tuendelee kutembea wadau. Nataka pia mtu mwambie wa Kenya kitu moja kuhusu hii vitu zenye Obinna analeta. Obinna ameleta hii mavurugu 1, vurugu 2, na nikaa naendelea kuleta. Hii kitu mnaona inasaidia ama kuna venye inauma nje?
Mimi kwangu kabisa ndashukuru Obinna kwa maana kinayofanya ni kuleta vijana pamoja. Hao vijana ni wapate kuona kuna umuhimu wa kesho. Hiyo ndio kitu anafanya kitu muhimu sana. Na hiyo support yake akipata serikali imesupport kidogo, kwanza itakaa strong zaidi. Sasa vijana hawatalia kwa street eti oh. Kama sisi ameleta Muganda na Mkenya. Sasa leo tushangilie Mkenya ndio waone hata sisi tuko na nguvu. Sisi tunakaa it weak. Sasa ukiona tumpe congratulations kwa hiyo kazi anafanya nzuri.
Salale, maoni ya Wakenya hapa na wewe je?
Mimi naona iko sawa kabisa kwa maana inainua vijana kwa mtaa na kuwa support, kwa hivyo kupata riziki ni bado inawezekana.
Lakini unajua wanasema, unajua Shakib ni mtu amekuwa kwa boxing for some time na Arrow Bwoy amekuwa msanii. Sasa amuoni hapo nikaa kuna chenga kidogo.
Hata kama kuna chenga, lazima sisi ni tunajiamini, confidence.
Yaani mnasema
Sasa tusipojiamini, sasa tunajiamini, sasa tunaamini kwa hata akiwa boxing hiyo, sasa tunajiamini Arrow Bwoy, hiyo kitu ni yake.
mnajiamini na Arrow Bwoy. Ni mbaya bazu. Na walikuwa wanasema waweke majembe. Kwani nyie hamuoni hiyo hapo tu Wakenya tumeibiwa?
Hapo na hapo lituchenga kidogo bwana.
Lakini bado mna support Arrow Bwoy. Na unajua OG atakuwa pale the best rapper you see in the world in fact.
Lazima.
Pia mmesema mmekaribisha OG.
Karibu nyumbani bwana.
Hata Ruger atakuwa pale.
Kabisa kabisa, hiyo ndio tunahitaji sasa.
Umesema pia wana support Arrow Bwoy.
Hii kabisa, Arrow Bwoy tumesupport kabisa.
Ni mbaya. Na pia kuna Gachau pale na Phil. Na unajua hao wako na ile nia wamegongeana. Kuna mwenye aligongea mwingine, Gachau amejangori, Phil amejangori. Na huyu ni Phil ni Mkenya na amelipia ndege kuja kupiga Gachau. Nyinyi mnasemaje kuhusu vita?
Kwa hiyo vita ni itakuwa challenge kidogo, lakini nilikuwa naomba tu Gachau ajitoe na ile confidence yake venye alikuwa anasema na confidence, wagongane, agonge virugu naye atembee tu atulie kidogo.
Kila mtu hapa amejangori. Wamesema ati Gachau ajitoe tu venye ako. Unasemaje kuhusu vita watu wawili Gachau na Phil?
Hapo pia mimi niko kwa upande wa Show, nasema ajiaminie tu.
Ajiaminie tu.
Ajiaminie.
Phil ako chini. Unasema Phil ni nyang'anya.
Nyang'anya bwana.
Wadau, acha tuendelee kutembea tukisikia maoni ya Wakenya, na ikiwa mbaya ni mbaya. Ninaanza saa 10. Saa hii mnafahamu kuwa imeshafika, hata si ni kuingia tushaingia tu. Tuko kwa gate. Je, wewe nani atabeba Vurugu Part 2? DSM Media on it. Asanteni.
Kama kawa kama dawa ni DSM Media na mko na Mana Juicy the representer.